Mkewe naibu rais Mchungaji Dorcas Rigathi ameahidi kusaidia wanafunzi wawili kutoka familia zisizojiweza katika shule ya upili ya wasichana ya Alliance. Akizungumza shuleni humo katika ibada ya waliohitimu miaka ya 80, Mchungaji Dorcas alikumbuka jinsi alivyopelekwa shuleni humo na mmoja wa mkuu wa wilaya nchini Thuo Kibathi. Alijawa na hisia alipokumbuka siku yake ya kwanza katika shule hiyo, akisema kuwa Msamaria mwema alifadhili masomo yake. Ilikuwa ni wakati wa furaha kama wahitimu wa shule ya Alliance katika enzi za miaka ya 80 mwaka 2080 hadi mwaka 2089, huku akijiunga na walimu wa zamani na wasimamizi wa shule ya wanafunzi yenye takriban wanafunzi 2206 kwa ibada.
I feel that when I came here the first day, I was brought by a DC because we didn't have fees. That district commissioner, he was called Thuo Kibathi. And my mother had prayed the whole day so that I could come. I didn't have uniform. I didn't have anything. And because he brought and made a difference in my life, I want to make a difference to two girls. I want to pay their school fees from Form 1. The one you know is the worst. I want to pay for two of them. And that is why many people don't understand when I go to drug dens, trying to pull people and to rescue people from those drugs, from alcohol. I know I could have been there. Yes, my family could have been in that kind of a situation. And that is why when I come here, I remember the 4 years. Sometimes it was very hard, but never, ever give up on your hope, your goal. Focus. Have faith in God, have faith in yourself, and do what you must do. I know we've come so far as a family, as an individual. I can tell you, it has not been easy. Challenges are nothing.
Eternity, yet you still